Lakini kesi tano zote judgment na ushahidi wa copy judgment hapa, hata ukitaka nikuonyeshe za mahakamani zote ninazo na zina majina ya waheshimiwa. Namshukuru Mungu zote niliachiwa.
Iliwezekanaje? Hauna mwanasheria na ni kweli ulifanya. Iliwezekanaje?
Namshukuru Mungu. Nilisoma sana sheria brother. Nilisoma sana kwa sababu mimi familia yangu ni familia hafifu, na wakati niko kule japokuwa nje nilikuwa nimeacha vijisenti na vijimali hapa na pale. Lakini utawala ule vitu vyote nilikuta kama vimebinafsishwa, vingine viliuzwa. Unajua hujapata kihalali, kwa serikali ilifanya inavyojua. Kwa hiyo nikajikuta kujitetea kwangu sio pesa tena, kujitetea kwangu nipambane, nisome. Yaani naweza kusema mimi nimesoma gerezani kushinda hata elimu ya msingi na sekondari ya nje. Yaani kule mimi nilisoma mpaka nikaona sasa kuna muda hadi kichwa kinaniuma, yani mtu unasoma yani mpaka unaona. Na mtu wa kwanza kunishtukia mimi kama nimesoma ni mheshimiwa mmoja ambaye napenda nimtaje kwa jina, sio kwa nia mbaya, anaitwa Mheshimiwa Kupa. Yeye ni kijana tu na ni mtu ambaye amenyoka, amesimamia sana sheria. Yule ndo mtu wa kwanza kunigundua kwamba huyu sio mtu wa kawaida, huyu anasoma sheria, kwa sababu ilikuwa nina challenge pale mahakamani na mtu mmoja kuitwa PP ambaye ni mwendesha mashtaka. Yule anaitwa PP ambaye yuko chini ya DPP, mwanasheria mkuu wa serikali. Kwa hiyo ulikuta sometimes tunataja yani challenge ile ya sheria, sio ngonjera, sheria. Mpaka mheshimiwa alinifuata ki private kule lock up akaniambia, Eddie, wewe unasoma sheria? Nikamwambia mheshimiwa, kesi zangu zina hukumu nzito, inanipasa nikae nitulize akili nisome. Akanambia hata mimi napenda, kwa sababu mimi nipo katika kutenda haki katika baina ya pande zote mbili, jamhuri na kwako, ili hata nikikufunga sio nimekuonea, nimekufunga kisheria, na nikikuachia nikuachie kisheria, na yule mwendesha mashtaka yupo kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo mimi nahitaji kama hivyo unavyokuja, yani mimi nahitaji pale nyinyi mlumbane tu kisheria. Hivi unajua mahakamani kuna watu wanaenda kusikiliza kesi tu, kuna watu wanapenda zile hoja za kisheria. Ya, kwa hiyo mimi mwenyewe nakumbuka kipindi kile nilikuwa nasoma kesi ya bilioni ya Msuya. Ilikuwa kuna rafiki yangu mmoja kidogo ana uwezo kuagiza gazeti nje, analetewa na ndugu zake. Kwa akishasoma gazeti na mimi namuomba, ile kesi ilikuwa inaandikwa katika gazeti ile. Kwa hiyo kulikuwa kuna mahojiano mule kati ya Kibatala na wale maaskari. Kwa hiyo vile vitu na mimi vikawa vinanijenga confidence. Kumbe mtu akiniambia hivi inabidi nitengeneze swali na mimi nimuulize hivi. Kwa hiyo nikichanganya na mimi katika kusoma SPA. SPA inamaanisha yani mwenendo wa makosa ya jinai. Kitabu cha makosa ya jinai kina hapa nitengeneze hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, nikienda mahakamani nikiambiwa hivi na mimi niseme hivi. Kwa hiyo pale napata challenge. Mahakamani challenge yako ndio inakupeleka nje.
Unasema kuna baadhi ya vitu ambavyo uliviacha ikiwemo mali kadhaa ambazo uliziacha. Ni mali gani ambazo uliziacha na still ulikuwa bado uko na mke wako na mtoto wako?
Ya, kwa mimi kipindi kile, kwa sababu hata nikisema nimeacha gari ni mali kwangu. Niliacha gari, niliacha mke wangu pia ni mali kwangu, nilimwacha mke na baadhi ya vitu hapa na pale na senti kadhaa tu.
Vilienda wapi? Vilikamatwa navyo?
Ya, baadhi ya vitu vilichukuliwa.
Mke wako aliishije baada ya kukamatwa? Maisha yakawaje?
Kwa huku nje sikujua aliishije kwa sababu alikuja gerezani kwa muda mchache. Kuna kipindi nika ndo simuoni tena. Nadhani mwenyewe pia aliona alipata sijui na aibu sijui vipi, huwezi jua. Kwa sababu alikuja mpaka akakata tamaa, nikawa simuoni tena. Nikawa napata salamu tu mara kasafiri yuko huku yuko kule. Ila nashukuru Mungu kuna rafiki yangu mmoja huyo nilikuwa nakwambia anaagiza magazeti. Alikuwa ananijenga kisaikolojia kwa sababu ni mtu ambaye alisoma sana. Yeye alikuwa na kesi ya kuhujumu uchumi. Aliniambia usiwaze ya nje, waza ya ndani ulikopo nayo. Ya nje utaenda kukutana nayo na utayatatua ukiwa nje. Kwa sasa hivi una tatizo la ndani, litatua ukiwa ndani. Kwa hiyo ikafika stage mimi hata ukiniambia masuala ya nje tena kama unanichanganya tu. Mimi naangalia tu ule ukuta ulionizunguka, lini nitakuwa nje ya ukuta. Kwa hiyo mimi hata ukiniletea taarifa sijui kuna fulani kafa, nitakupa tu pole pale getini. Bwana pole hivyo. Sijui mke wako tumemkuta club sijui hivi na hivi na hivi, hizo ndo salamu ulikuwa unaletewa na marafiki. Leo sijui tumemkuta club maisha sijui hivi na hivi. Mimi nitazipokea lakini naacha pepe getini. Mimi naangalia kile nilichokuwa nacho pale ndani kwa muda ule, kwa sababu kuna muda hadi naogopa. Kuna mtu anakuambia ana miaka 10, 15, miaka 20, mtu yuko mule ndani. Wewe ukiangalia na kwanza miaka 3. Kwa hiyo mimi ile 20 10 sitaki nifike mule ndani. Kwa hiyo inabidi nipambane.
Mtoto wako ulimwacha na umri gani?
Nilimwacha akiwa na miaka 2.5.
Miaka 2.5 wakati unaenda gerezani na mke wako ndo kama hivyo ambavyo umezungumza. Kwa hiyo mwisho wa siku mawasiliano yakapotea kabisa ya ndugu na hukujua mtoto wako yuko wapi na mkeo yuko wapi.
Kusema kweli mawasiliano na ndugu yalikuja kukatika kwa sababu hakuna ndugu ambaye anapenda mtu anayefanya vitu vibaya. Ilifika stage hata wenyewe waliogopa kwamba wasije kushirikishwa katika yale mambo. Kwa hiyo unajikuta taratibu unampoteza mtu mmoja baada ya mwingine na kuanza na familia mpya ambayo familia hizo sasa ndio wale wa gerezani tena. Mtu mlioshibana sana na kuwa kama ndugu yako, ambacho kama damu zimeendana, kaletiwa kitu atashare atakupa, na wewe siku umepata atashare atakupa, mnasaidiana maji, sabuni, hivyo yani maisha yanaenda. Kwa hiyo mimi ndugu zangu tena wakawa ni wale walimu wangu ambao wananipa challenge za kisheria, ambao kila nilikuwa nikitoka mahakamani wananiuliza leo umeongea nini mahakamani? Niambia leo bwana kulikuwa kuna hichi kuna hichi kuna hichi kuna hichi. Basi nakuwa na diary na note katika diary yangu, alafu tunakaa kama kibene, kama kujisomea ile wanafunzi wa chuo tunaanza kuchanganua, je, hichi tulichoambiwa kina madhara gani? Kitaleta nini mbele baadaye? Kwa hiyo kabla kijaleta madhara, sisi tunatengeneza silaha zetu, tunajipanga kimaneno kwamba kifungu fulani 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 kinataka hapa hivi na hivi na hivi, mbona kukifuatwa? Kumbe polisi hapa amevunja sheria. Kwa hiyo nikienda kule na mimi namhamasisha mheshimiwa kwamba kile kitu alichosema PP au mwendesha mashtaka, mheshimiwa hakiko kisheria, kutokana kwamba muongozo wa CPA unasema hivi na hivi na hivi na hivi, tuangalie amefuata, ukiangalia labda hajafuata. Kwa hiyo inakuwa ni point kwangu mimi, sababu mheshimiwa yupo pale kama referee. Yeah.
Wale ndugu zako, washikaji zako ambao mlikuwa mnapiga nao michongo walikuja kupambana nawe gerezani?
Kama nilivyosema wengi walikuwa wanatoka mikoani. Umeona bwana. Kuna wengine naweza kusema hawakupata taarifa kama nimekamatwa. Wengine mimi nikawa napata taarifa mimi sasa fulani kafa sehemu fulani. Kwa hiyo unaweza kwenda jela ukawa unajilaumu, lakini pia kama pia naweza kusema nilienda sehemu salama. Sababu wakati niko jela huko nje kuna watu wengi sana walikuwa wanakufa. Umeona bwana. Mpaka yule father alikuwa ananifundisha mimi sheria akaniambia, sikiza nikwambie kitu. Usijilaumu kuwepo hapa. Hii mipango ya Mungu pia. Angalia waliokuwa nje sasa hivi uhai hawana, wanaletewa taarifa tu wamekufa. Kwa hiyo ile pia inanijenga kiujasiri, naona kweli. Labda ningekuwa nje na mimi ningekuwa hilo tukio na mimi limenikumba na nishakufa hapa walipokufa wao. Kwa hiyo acha ni struggle nikiwa humu humu. Japokuwa gerezani changamoto zipo, ila unavyojimaintain wewe mwenyewe maisha yako unavyojiweka. Kwa hiyo mimi nikajikuta nimeamkia mikono salama kwa huyo brother. Sitokumsahau yeye mpaka kesho yupo gerezani. Na ni mtu ambaye naomba Mwenyezi Mungu akinijalia hata visenti viwili vitatu niwe naenda kumuona, hata kumsalimia tu. Sababu ni mtu ambaye yeye pia ana kesi ngumu, lakini ni mtu ambaye mpaka leo hii kama ningekuwa labda nchi zilizoendelea, sikufichi, mimi nilitakiwa nitoke na shahada ya sheria, kwa sababu mimi sasa hivi naambia kitu kuhusu sheria brother. Kuanzia kusoma sijui PGO, kusoma CPA, TEA hizi, umeona bwana, katiba kama ibara ya 107, umeona inavyosema kwamba sheria inatakiwa ifuatwe kwa wakati na haki itendeke kwa wakati, haki inayocheleweshwa ni sawasawa na kunyimwa haki, umeona bwana. Lakini hivyo vitu vyote ambavyo vinatakiwa vikujenge mwenyewe katika akili yako uwe navyo na ukamwambie mheshimiwa hakimu. Yeah.
Siku naambiwa uko huru, unatoka gerezani, unakumbuka ilikuwaje kwako na ni sehemu gani ya kwanza ulikuwa na shauku ya kwenda kuiona au kufika?
Yaani kwanza brother, ogopa sana kitu kinaitwa judgment siku ya hukumu. Unaweza kaambiwa judgment yako mwezi ujao, wewe ulali ule mwezi mzima, unaweza kusema ulali. Ukonga unakuwa unaiona, sababu ukishafungwa kuanzia miaka 30 na kuendelea unahamishwa gereza, unapelekwa Ukonga. Na nje pia unakuwa unaiona. Tena nje unakuwa unaiona hasa unapoangalia TV. Siku hizi gerezani kuna TV. Kwa hiyo ukiona yale mambo labda umeangalia E-News, umeangalia sijui Refresh Wasafi, sijui umeangalia nini, unazidi kuchanganyikiwa na kabisa nje pale. Lakini uko gerezani. Kwa hiyo unaona da, inafanyaje hii? Kwa hiyo sasa pale, na hakuna siku ngumu sana kama siku ambayo ya ruling. Kuna kitu kinaitwa ruling. Sijui utakuwa umenielewa nikisema ruling.
Sijakuelewa, ni kitu gani hicho?
Ruling ni siku ambayo mheshimiwa sasa ameshakusanya mahojiano yako pamoja na mwendesha mashtaka wa serikali, ameyapata, yapo katika faili lake. Sababu mheshimiwa, labda kuna kitu nikueleweshe. Unapelekwa mahakamani, unatoka na faili polisi ambalo lishaenda kwa mwanasheria mkuu wa serikali.
Mwanasheria mkuu amelithibitisha kwamba una makosa, linaenda mahakamani. Mahakamani anakabidhiwa mwendesha mashtaka. Mwendesha mashtaka lile faili lako ambalo wewe umekiri huko polisi. Ukishakiri, ukienda mahakamani huwezi kukurupuka tu ukafanya hivi na hivi na hivi, kampiga mtu panga ukafungwa. Hapana. Kwa sababu wakati unahojiwa kule mheshimiwa hakuwepo. Pale inatakiwa kitu kinaitwa ushahidi na mashahidi. Kwa mujibu wa sheria ya ushahidi wa kifungu cha 34 B cha mwaka 1967 cha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndio inapatikana kitu kinaitwa mashahidi, kwamba mtu aje kusema alichokiona athibitishe. Kwa hiyo katika uthibitishaji mheshimiwa sasa naye pale haamini lile faili la polisi, sababu ingekuwa ameliamini basi alipopelekewa tu ungefungwa. Mheshimiwa naye anaanzisha faili lake, karatasi nyeupe mpya, anaanza kusikiza sasa pande mbili, baina ya mlalamikaji na mtu aloshtaki. Na mtu aloshtaki anakuwa amebezi kwenye jamhuri. Umeona bwana? Kwa hiyo mheshimiwa sasa pale ndo anaanza upya kwa tarehe ile, anawasikilizeni. Kwa hiyo akishasikiliza kwa mujibu wa sheria ya ushahidi uliomuongoza kwa vifungu hivyo nilivyovitaja hapo awali, anakuja akichuja sasa, ndo anapata kitu kinaitwa ruling, kwamba atakwambia mshtakiwa fulani, kesi imekutia hatiani, una kesi ya kujibu, inatakiwa tarehe fulani uje ujitetee, unishawishi ili nikuone kwamba haujafanya ile tukio. Lakini kumbuka alishakwambia kwamba kesi imekutia hatiani, na kukwambia kwamba kesi imekutia hatiani eti sio moja kwa moja kwamba wewe tena utafungwa.
Nakutia hatia.
Amekuweka kwenye mabano, anataka sasa wewe uje umuonyeshe kwamba wewe hukufanya. Imekutia hatiani namaanisha kwamba upande wa jamhuri mwendesha mashtaka ameshamthibitishia mheshimiwa kwamba wewe umefanya. Kwa hiyo sasa na wewe uje umthibitishie kwamba hujafanya.
Hiyo ndo siku ngumu zaidi,
Hiyo ndio siku ngumu katika siku zote.
kwa sababu unakuwa unajua labda kule naenda kufungwa au unaenda kufanya nini au baada ya hapo nini kitakuwa. Kwa hiyo hayo ni maelezo ya awali kabisa ambayo unayatoa mahakamani, si ndio?
Kwa hiyo sasa katika ile siku ya ruling ushapewa tarehe kwenda kujitetea, ndio siku ya utetezi. Pale ndo unakuja sana wewe unamchambulia mheshimiwa kwamba kitu fulani na kitu fulani na kitu fulani alichokisema PP au mwendesha mashtaka wa serikali, mheshimiwa hakikufuata sheria. Sasa ndo inabidi umwambie kiunaga ubaga kwamba kipi na kipi hakijafuata sheria, ili yeye katika maamuzi yake ayafanye kisheria. Mheshimiwa, labda kwa mfano, ili na msikilizaji mwingine apate faida, unaweza kukuta sheria ya mahojiano. Umeona bwana, mahojiano pale kituo cha polisi, kabla ya kuhojiwa kuna vitu polisi anatakiwa akuulize, kwamba wakati tunahojiana mimi na wewe, cha kwanza anatakiwa akuonye. Kuna maelezo yanaitwa ya onyo, yani ya kuonye usifanye tukio hili hivi na hivi, achana na hivyo vitu hivi na hivi, na ile onyo ipo katika karatasi kuanzia tarehe, muda alokuhoji hadi muda wa kumaliza, kwamba nilimuonya mtuhumiwa kabla ya kuingia katika kesi ya msingi. Na onyo siku zote unakuja katika kifungu cha 53 sura ya 20 cha mwenendo wa makosa ya jinai marekebisho ya mwaka 2002 ambacho kinahitaji ya kuonye. Sasa unaweza kukuta polisi amekupeleka mahakamani hajakuonya, tayari kavunja sheria. Hata kama atapeleka maelezo kwamba umekiri, mimi nimefanya kweli hivi na hivi na hivi, lakini kwamba hakukuonya, amevunja sheria. Kwa vitu kama vile ukiviona inabidi umwambie mheshimiwa kwamba je, hayo maelezo yangu ya kwenye karatasi ambayo unapewa kama uthibitisho wa mimi kukiri tukio hili mheshimiwa, kuna onyo hapo? Mheshimiwa anaweza akamwambia mimi onyo labda sheria gani ambayo inahitaji mimi nionye onyo? Anakubana wewe sasa. Wewe ndio inabidi umwambie mheshimiwa, kwa mujibu wa kifungu cha 53 sura ya 20 marekebisho ya mwaka 2002 cha mwenendo wa makosa ya jinai kinahitaji karatasi hiyo mheshimiwa ingekuwa na onyo. Kweli mheshimiwa akigeuza ile karatasi nyuma na mbele hakuna onyo. Kwa hiyo tayari anaona hapa polisi wamevunja sheria.
Sheria.
Point kwako. Hiyo utetezi tena huko sasa. Kwa hiyo katika ile utetezi pia unakuja unaangalia labda mahojiano pia anahitaji muda. Nilimhoji labda kuanzia saa 7 mpaka saa 10. Kuto kuandika saa tu kosa. Unaweza kumwambia mheshimiwa kweli ya maelezo ni ya kwangu, lakini mwangalie maelezo mheshimiwa, kwa mujibu wa sheria kifungu cha 57 kidogo cha pili D, umeona sura ya 20 marekebisho mwaka 2002 kinahitaji muda wa kuhojiana mimi na huyo askari uwepo mheshimiwa. Je, ukiangalia maelezo mheshimiwa ni ya saa ngapi hadi saa ngapi? Kama muda hakuna pia tayari imevunja sheria.
Umeona? Na pia katika kuhojiwa inatakiwa mwepo uitiwe ndugu, rafiki au jamaa, au upelekwe katika mahakama ya mwanzo, hakimu ashuhudie kwa mahakama ya mwanzo, au ndugu yako aje ashuhudie, zipatikane saini tatu. Sasa unakuta maelezo sometime yamepelekwa mahakamani na saini mbili. Alafu unakuta ndugu labda mwendesha mashtaka akija anakwambia walikubaliana na polisi huko kituoni waandikiana wakiwa wawili. Kwa unaweza kumuuliza tu, je, sheria imeundwa ili ifuatwe au ni makubaliano? Mfano wewe utaweza kujibu nini?
Sheria ili ifuatwe.
Kwa hiyo sisi tumekubaliana, tumevunja sheria.
Tumevunja sheria.
Yeah.
Okay. Tunaendelea kujifunza vingi zaidi kutoka kwako. Kwa hiyo ujambazi umeutumikia kwa miaka mingapi na gerezani umekaa kwa miaka 3 na miezi 8? Ujambazi miaka mingapi?
Sio muda mwingi sana kwa sababu mimi utukutu sasa nimeanza 2014. Kwa hiyo hapa kati hapa ndo nimegawanya gawanya hapa mwaka na plus miezi kadhaa, mwaka hivyo, yani mimi nilikuwa nina resi sana sana.
Kwa kama miaka 3 hivi. Kuna wakati ulikuwa unaenda sehemu unaona kabisa mna riski maisha.
Jambo la kawaida tu, mara kibao.
Sawa. Tunataka sasa kujua siku ya kwanza unatoka gerezani, unaambiwa Nyundo, pale hakimu anasema sasa kwamba uko huru kuanzia sasa. Ilikuwaje kwako? Na kulikuwa na ndugu ambao walikuja kukupokea? Ndugu zako walikuwa wanakuja mahakamani kusikiliza kesi yako?
Baadhi ya ndugu walikuwa wanakuja mwishoni mwishoni, kwa sababu hata mimi nilikuwa naandika barua kwamba kesi yangu inaenda hivi na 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 hivi, na kuomba hata msaada wa pesa kidogo ya kunisaidia. Lakini kitu ambacho kimekuja kunisaidia naweza kusema brother, sio pesa. Ndio maana unaambiwa muheshimu sana mtu mwenye elimu yake. Mimi vitu ambavyo vilikuja kunisaidia, kuna vitu vinaitwa, kwa nyinyi mliosoma sana, ni citation nadhani, yani mfano wa kitu fulani. Kuna makaratasi mimi nilikuwa nayapata kutoka Mahakama Kuu ya watu waliofanya makosa kama yangu kipindi hicho cha zamani na waliachiwa, zile sababu za kuachiwa mimi ndizo ambazo nilikuwa naziwekea maanani na kwenda kumshawishi mheshimiwa wangu mimi afanye maamuzi kama yale, kwa sababu maamuzi aliyofanya jaji kwa hakimu wa mahakama ya wilaya au ya mwanzo ni sheria, hawezi kupinga, kwa sababu jaji ndo mtu wa mwisho. Kwa kitu alichokifanya jaji, mtu wa chini yake inabidi akifanye tu, hawezi kumpinga. Kwa mimi nilikuwa na zile citation za majaji ambazo mtu kafanya kosa kama langu, ila sababu iliyofanya kumwachia kama imeendana na ya kwangu, kwa hiyo mimi namconvince jaji wangu na namconvince mheshimiwa wangu, umeona? Kwa sababu mfano mimi kesi yangu ya mwisho ambayo ilikuwa ni ngumu, mlalamikaji alisema amemtambua mtu ambaye alimfanyia tukio amevaa kapelo, shati ya mikono mirefu na jeans ya blue. Sijui unanisikiza kimakini. Na mimi nilimuuliza swali, shahidi, aliyekufanyia kosa hili la unyang'anyi alivaa kapelo, shati na jeans ya blue. Je, mahakama ikiamuru kumleta mtu aliyovaa jeans ya blue na shati na kapelo hapo nje aliyekuwa mimi niko ndani, atahusika na tukio hili? Akasema hapana. Kwa nini hapana? Kwa pasina shaka kwamba wewe umetambua mavazi ila kumtambua mtu aliyofanya tukio, si ndio? Yeah. Kwa hiyo kesi kama hizo pia zipo, kwamba mwaka 1992 kuna kesi ilitokea Longido huko Umasaini, nyumba ilipigwa moto. Shahidi wa kwanza aliambia mahakama kwamba yeye aliona moshi unafuka ghafla. Shahidi wa pili aliambia mahakama alimuona mtu na kidumu cha mafuta. Shahidi wa tatu alisema aliona watu watatu wameenda kuchoma moto. Shahidi wa nne alisema aliona kundi la watu limeenda kuchoma moto. Kwa hiyo mahakama ikabaki na mshangao, nani alichoma ile nyumba moto? Jibu halikupatikana. Nani alichoma ile nyumba moto? Aidha ni kundi la watu, watu watatu, au aliona kidumu cha mafuta, au aliona moshi. Na mahakamani mkikinzana tu hata kwa rangi ya mavazi, mtu anaachiwa. Kwamba mtu akija akasema alofanya kosa alivaa shati la blue, huyu akasema alivaa shati jeusi, japo ni shati, unaachiwa. Kwa sababu sheria ya ushahidi kifungu cha 34 B cha mwaka 1967 kinataka shahidi atoe maelezo yake ya ushahidi pasina kuacha shaka. Kwa sasa mimi nilijikuta kipengele kinachonifanya niachiwe, mtu alitaja rangi za nguo lakini sio muhusika alofanya tukio. Je, alifanyiwa tukio na nguo au? Kwa sababu mtu alivaa shati, jeans na kapelo mahakamani wako wengi wanapita. Tunaweza kuwachukua nyinyi njoeni hapa.
Je, walihusika na tukio hili? Sio kweli. Kwa hiyo na mimi pia nilizisoma zile citation kwa uelewa wangu, nikamconvince mheshimiwa kwamba watu walishai kuachiwa kama hivi kwa ushahidi wa kusuasua kama huu wa Longido nilotolea mfano. Kwa hiyo hata huyu hana uhakika juu ya tukio hili mheshimiwa. Naiomba mahakama initendee haki kwa sababu kufungwa ni haki yangu na kuachiwa ni haki yangu. Nikaungana na familia yangu. Kwa unakuta zile dokumenti unamkabidhi mheshimiwa, inabidi unampa muda wa kuzipitia, ambazo maamuzi ya jaji za mahakama kuu. Anazisoma akiangalia, anaona ah, kweli ushahidi kama huu, huyu aseme mtuhumiwa alishika panga, huyu aseme mtuhumiwa alishika kisu. Haya matukio mawili tofauti haya. Huyu tukio hili kafanya kwa silaha gani? Mbona tukio moja silaha, kila mmoja anasema ya kwake. Kwa hata wale ndugu zetu mnaopenda kwenda kutoa ushahidi mahakamani, mkienda mwe makini sana. Yaani ukisema tu alishika lungu, ukasema akashika fimbo, unaweza kujikuta unakosa haki yako kwa sababu lungu lungu, fimbo fimbo. Alafu nataja tukio moja hilo hilo, mtu akatumia silaha mbili. Uongo. Yeah.
Kwa hiyo hivyo vitu ninyi mlikuwa mnapenyezewaje? Na ni halali kuingia mle hivyo vitu, hayo makaratasi, au vilikuwa vinaingia kwa siri?
Hapana, ni halali kwa sababu ushaambiwa magereza ni urekebishaji. Mnajifunza vitu vingi. Kuna watu wajifunza ujenzi, kuna watu mafundi kapenta wako mule mule. Hivi vitu tunavyoona kale viongozi hivi vinachongwa hivi mule mule. Kuna watu wanasoma, kuna watu wanajifunza muziki. Kwa sasa wewe mwenyewe na uelewa wako, unaona mimi ni basic katika kitu fulani, kitanisaidia. Sawa. Ikitokea kija kusaidia, labda umesoma sheria, umefungwa, shtaka limekubana, na ukifungwa pia sio mwisho wa maisha. Unaweza kujifunza ujenzi, kupiga rangi, umeona bwana. Ukatoka na kipaji chako. Umeona bwana. Lakini mara nyingi sana vipaji mara nyingi vinakuja baada ya kufungwa. Ukishakuwa mfungwa na uko chini ya magereza, kwa ndo zile fani unaziona, fundi carpenter, ujenzi na kila kitu. Ila ukiwa tu mahabusu, hujafungwa, wewe unakuwa uko chini ya mahakama. Kwa hiyo inabidi sasa ndo usome, upambane na mahakama, uende nyumbani.
Na mnaruhusiwa kabisa kusoma isipokuwa hamwezi kutoka na cheti.
Ya, kwa nchi yetu hapa bado, ila kusoma hapa unaruhusiwa kusoma kwa sababu kama gereza la Keko mnajua madaftari, peni, kuna sehemu kabisa kuna ubao. Umeona bwana. Kuna mtu kafungwa lakini ana elimu, wengine wana makesi ya BOT, kwa alisoma sijui sheria, sijui nini. Kwa hiyo anateuliwa yeye awe mfano kwa wenzie, awafundishe alichokuwa nacho. Kwa hiyo kama wewe muda wako unakuruhusu unakaa unasoma.
Ulivyotoka gerezani mara ya kwanza ukaenda wapi?
Nilipotoka tu hapa kwanza nikaenda Morogoro.
Ukaenda nyumbani.
Morogoro? Hapana, mimi nyumbani Tanga, ila Morogoro na familia yangu. Niliukataa kwanza huu mji kwa ujumla kwa sababu hata Morogoro yenyewe sikukaa, nikatoka hapa tena nikaenda zangu Mombasa.
Ulivyotoka ulikuwa na shauku ya kumwona mtoto wako na mke wako?
Sana sana. Nilitoka japokuwa ndo nilikutana na maumivu mengine kwa sababu nilimkuta mke wangu tayari na mtoto mwingine, ameshazaa na mtu mwingine, hata anapokaa sipajui. Lakini kwa bahati nzuri nilifanikiwa nikamwona mwanangu na nikakutana na baadhi ya marafiki wapya. Nikahitaji pia kutubu kwa yale niliyoyafanya, umeona bwana, kwa sababu niliapa kwamba acha niwe mtu mwingine kwa yale niliyopitia, kwa sababu Mungu ananipenda sana. Kabineti yangu naweza nikasema yote iko chini ya udongo, imeshatangulia. Kwa hiyo mimi so eti leo mzima kwamba Mungu hajaniona, hapana. Kuna kitu nimepewa nijifunze kupitia wao. Umeona? Ndio maana hata mpaka leo niko mimi na yeye tunazungumza. So kama nazungumza kumjenga mtu afanye kile nilichokifanya, hapana. Tunazungumza kumjenga mtu asipitie yale aliyopitia. Umeona bwana? Kama hivi leo tumekaa hapa, tumekuja, tumepokeana, nikikwambia kwamba inafika stage hata shilingi 5,000 mimi leo hii naweza nikaitafuta kwa wiki, naweza kukataa. Wakati mtu ambaye alikuwa anaishi kalaki kwa lisaa. Umeona bwana? Kwa hiyo nimeamua kuishi maisha hayo. Nimeamua kuishi maisha hayo. Mwanangu yupo anasoma, japokuwa anasomeshwa na bibi zake huko. Mimi nipo, na kikubwa tunaomba Mungu aniongoze katika utafutaji wa riziki wa kihalali. Umeona bwana? Na fani yangu sasa ni dereva. Mimi ni dereva mzuri tu. Na hata ikitokea nikaja kupata kazi, nataka kufanya kazi tu ya udereva kihalali. Umeona bwana? Mimi ni mkosaji na nilikuwa mkosaji, lakini naomba jamii isielewe vibaya na Mwenyezi Mungu anisamehe. Na hata alikuwa gerezani, kwa sababu gerezani pia kuna redio, tunasikizaga redio. Ajifunze kupitia mimi kwamba mimi nilikaa nikasoma sana nikajikomboa, sikuwa na uwezo wa kumwekea mwanasheria. Umeona, mpaka sasa hivi nikikaa humu ndani na vitabu nyumbani nasoma hivi, vitanisaidia baadaye. Na hata mtu ambaye hujawahi kupata matatizo aidha kwenda polisi au kwenda gerezani, Unaweza kupitia hata maktaba ukanunua tu vitabu vya Criminal Procedure Act, PGO, TEA, katiba hizi ukapitia. Kuna haki zetu nyingi sana ambazo sisi tunapelekwa pelekwa kwa sababu tunakuwa hatuzijui. Leo hii anza kaja polisi tunakwambia twende huku, na wewe unanyanyuka unaenda. Lakini kuna vitu vingine pia polisi anatakiwa muulizane kabla ya, na inatakiwa pia ujue nini maana mjumbe, nini maana mwenyekiti wa serikali za mtaa, nini maana mtendaji. Ni vitu ambavyo mahakamani vinatumika sana. Umeona? Kwa sababu kisheria mtu kama anakuja kuarrest kwako anatakiwa kupeleka kwa mjumbe, kwa mwenyekiti. Umeona, hayo ndio kama shahidi namba 1. Lakini leo hii unaweza kushangaa umekamatwa usiku pu kituoni kituoni mahakamani. Umeona? Yaani sheria za msingi tunakuwa hatuzijui. Kwa hiyo kuna mengi sana kujifunza.
Mke wako hukubahatika kumwona, ila ulipata tu taarifa kwamba ameolewa na ana watoto wengine.
Hajaolewa, amezaa tu na jamaa wanaishi, wanafanya maisha, na mtu aliozaa naye ni mtu ambaye namfahamu. Na ningekuwa kwamba sijajifunza kupitia gerezani, basi ningepata matatizo makubwa zaidi ya yale, sababu ningetaka kumzuru labda mtu anaishi naye.
Unamfahamu kivipi?
Ni mshikaji wangu naweza kusema.
Alikuwa rafiki yako kwenye hizo shughuli zenu au yeye?
Yeah. Hapana, hapana, yeye anafanya mambo yake mengine tu, lakini tunafahamiana.
Na alikuwa anajua kabisa kwamba yule ni mke wako
Mpaka chakula sometimes anakuja kula nyumbani kwangu.
na ndo anaishi naye mpaka leo.
Mpaka kesho kutwa wapo wanaishi wote. Na nilimwambia tu bwana, nitunzie mwanangu, maisha yaendelee na mimi usiniogope. Sio yule ambaye ulikuwa unanijua, mimi ni mtu mwingine, nafanya maisha mengine, kikubwa tu mpende mwanangu, maisha yaendelee. Na ningekuwa na akili finyu ningesema labda ni mzuru jamaa, lakini wewe amini brother, tujifunze mengi. Mimi leo hii kuna mtu anaweza akaniambia mjinga wewe, sijui nini, akanisukuma, sina unyonge huo, lakini naweza nikamwambia umeshinda. Lakini angenikuta yule wa zamani, nishamfanyia vitu vya ajabu sana. Lakini nimejifunza hiyo kwa sababu jela hiyo hiyo kuna mtu kamsukuma mtu tu, mtu kafa. Mtu anakwambia mimi na miaka 10 niko gerezani. Ukimuuliza chanzo nini, anakwambia tuligombana kisa 500, nimempiga mtu ngumi moja kafa. Anaona kumbe kuna mtu anatembea na kifo, unaweza kumsukuma tu mtu akafa, afu kaja huku serikali haielewi. Hadi upelelezi hujakamilika miaka 4 5. Kwa unajikuta sometimes kuna mambo mengine yanaepukika yani. Mtu anaweza akaja tu ataka kukanyaga tu bahati mbaya, sio mpaka mpigane. Akutukana, achana naye. Umeona bwana? Yaani kakufanyia mauzi, yani ushapitia kule kujifunza utajua. Ila kama hujui mpaka likukute ukienda ndo utajua. Sababu kuna mtu tu ukimuuliza chanzo cha kukaa gerezani miaka 6 miaka 7 anakuambia bwana mimi nilimpushi tu kwa hasira. Kisa kaniambia mimi mjinga. Kwa nini mjinga nimekufanyia ukae ndani miaka 10? Ushapoteza mambo mangapi? Kwa hiyo sasa mimi nilijikuta nilivyotoka nikawa head new. Yaani mimi brother hata unitukane sijui niambia mimi nakutazama tu. Sasa nitacheka. Sababu nawawaza wale niliowaacha kule. Mtu yupo kule kwa sababu zipi? Sio lazima umchome mtu kisu brother eti ndio umuue au mgonge na gari. Unaweza kumpushi tu. Mtu siku zake zimefika. Serikali inafanya kazi yake, haitambui kama mlipushiana. Sasa hiyo kufanya kazi yake ndio tunajikuta familia na kupoteza kwa muda mwingi sana. Kwa hivyo vitu pia tujifunze. Umeona bwana. Kuna ibilisi nyingine ndogo ndogo inatakiwa ziepukike.
Kwa ile face to face na aliyekuwa mke wako hamjawahi kuonana, na mlifunga naye ndoa?
Ya ndoa kabisa ya Kiislamu, na hata ukiingia katika peji zangu za Instagram, picha za harusi nini vyote vipo, lakini ndio imeshatokea, ila tu hatuongei.
Kuonana hivi face to face hamjawahi?
Tunaonana lakini hatuna maongezi.
Mnaonana. Alivyokuona siku ya kwanza alisemaje? Siku ya kwanza ile kakuona.
Hakuna la kuniambia. Sana sana tu mimi niliataki na kumwandikia taraka kwa mujibu wa dini yangu inavyohitaji. Baada ya kujua kitu kile niliandika taraka na nikamwachia kila kitu unavyojua wewe, na nimekuja kuanza maisha yangu mapya mengine ambayo hata kama nalala chini lakini naishi nyumbani kwangu, ambayo sitaki cha mtu. Umeona bwana? Sitaki nimforce mtu, nimkabe, sijui nifanye nini, ambao uwezo ambao nilikuwa ninao. Umeona? Mfano labda mimi na wewe tulivyopata mawasiliano tu, kuna siku nilikwama, nakumbuka brother, nikakuomba hadi shilingi 3000. Umeona bwana? Lakini mimi nilikuwa sio mtu wa hivyo. Umeona bwana? Lakini kutokana mwenyewe nafsi najua nimetubu, na sasa hivi nipo katika changamoto za kuifanya familia inione kwamba mimi ni mtu mpya, sio yule, kwa sababu hata familia yenyewe pia iliniweka pembeni. Umeona bwana? Kwa hiyo taratibu na imani watanielewa tu kutokana na matendo yangu niliokuwa nayo sasa hivi, kwamba sihitaji kitu cha dhuluma, sihitaji nimdhulumu mtu hivyo, yani sihitaji mabalaa mengine yoyote. Na hata rafiki zangu walioenda mbele sio kwamba wao wamefariki kwamba wao ndio wenye makosa sana. Hapana, nazidi kuwaombea Mwenyezi Mungu awasamehe, kwa sababu kutenda kosa sasa kurudia kosa anasema. Umeona, na hata Mwenyezi Mungu pia akiomba msamaha na imani anasamehe. Kwa anisamehe mimi na hata hao waliotangulia pia, na hata ambao wengine wanafanya au wanataka kuingia waache, na kama washafanya basi Mwenyezi Mungu awasamehe. Umeona bwana.
Una muda gani tangu utoke gerezani?
Kwa sasa hivi sina muda mrefu sana, na kama miezi inaenda 6 hii. Umeona, inaenda miezi 6.
Umejaribu kutafuta kazi, maana we ni dereva umesema.
Brother, msema kweli mpenzi wa Mungu, wakati natoka nilipata bahati tu ya kupanga chumba. Nalipa chumba shilingi 30,000 kwa mwezi. Umeona, nililipia tu miezi 4 ambao kodi hiyo haijaisha mpaka sasa hivi. Na nilifuatilia leseni yangu TRA sababu ilikuwa imefungwa, nikapambana pambana, nikapata msaada kwamba itafunguliwa, ila tu kuna penalty za hapa na pale. Unajua leseni ikaa muda mrefu sana bila kuirenew na nini. Mimi nina C1 brother, naendesha hadi gari Coaster hizi za tours. Ila hichi ninachokwambia unaweza kusema masiara. Nilitajiwa changamoto ilitakiwa ipatikane kama shilingi 90,000. Umeona? 70,000 ya kurenew leseni na 20,000 ilikuwa kama ni penalty fulani hivi. Yaani kwa mujibu kama laki. Na yule mtu anayenisaidia kwa sababu ni mtu ambaye tunaelewana sana. Yeye yupo Kibaha, yuko TRA ya Kibaha pale. Kwa hiyo napambana pambana hivyo hivyo. Siku Mwenyezi Mungu akinijalia, nikiweka leseni yangu mfukoni ndo nitaanza sasa kutafuta kazi. Na maana nirudi hata kuendesha daladala. Umeona, au hata nipate pikipiki niendeshe. Umeona, niendeshe maisha yangu. Ila kwa sasa hivi yani ukimwangalia yule wa Instagram alopita na mimi wa sasa hivi ambaye eti sometime naisujudia shilingi 1000, shilingi 2000 unaweza kukataa, lakini ndo nishaamua bora maisha yangu yawe hivyo, kwa sababu nimejifunza mengi, nimejifunza. Kwa asiyejua hatojua naye mpaka ajifunze, na sitaki amkute kama alinikuta mimi hivyo. Yani hiyo ndio ilikuwa pointi yangu, na ndio maana nikasema kwamba jamii isinukuu vibaya. Hichi ni kipindi cha kufundishana. Ilitokea mwenyewe nikakisikiliza, wadada yule sijui anaitwa Mary, kitu kama hicho. Kuna mengi sana aliongea, aliopitia nini, lakini alikaza nafsi akapambana. Umeona, kwa sababu maisha yamebadilika. Yeye mwenyewe angetaka kufanya mambo ajabu. Siku hizi wana staili zao, wanaita sijui udangaji, sijui nini, angepata pesa. Lakini huwezi jua ameona nini mpaka kupitia kipindi hichi akaamua kuelimisha jamii aliyopitia, na imani anapambana kupitia njia zingine. Kwa hiyo hata mimi pia nilopitia, wacha pia nipambane kupitia njia zingine, lakini za kihalali. Umeona bwana, kwa sababu hakuna ajuaye kesho, huwezi jua.
Tumejifunza mengi sana na tunaendelea kujifunza mengi sana kupitia wewe. Tuna hakika umebadilika kabisa kwa mujibu wa maelezo yako na jinsi ambavyo umezungumza ulivyokuwa awali na sasa ni tofauti kabisa. Kwa hiyo gerezani kumbe kuna redio, kuna TV, si ndio sasa hivi?
Ya sasa hivi kidogo mambo yamebadilika, kwa sababu kipindi cha Mheshimiwa Makonda kile ndo aliletaga redio, TV, kwa sababu si kila anasikiza redio basi anasikiza muziki, au sio kila anaangalia TV anaangalia muziki. Kuna vipindi vile vya kuelimisha kama hivi, sometimes watu wanakaa wanasikiliza, wanaona kumbe kuna kitu cha kujifunza 1 2 3. Umeona, kuna kipindi kama hichi, vipindi vingi tu vya redio ambao siwezi nikavitaja kwa kama vile nataja brand ya watu, lakini vipindi vya kuelimisha watu wanakaa wanasikiliza taarifa habari, matukio yanaendelea nje. Ya, kumbe sasa hivi nje bwana kuna 1 2 3, sasa hivi mkuu wa mkoa mtu fulani, kumbe sasa hivi mbunge mtu fulani. Kwa wewe mwenyewe na time yako, kama utaona kitakufaa utasikiliza. Kama utaona ndo umefika, utaki kujifunza chochote, hiyo is up to wewe sasa.
Na ikitokea sasa hivi umepata kitu cha kuwapelekea watu walioko magerezani, ni kitu gani kikubwa ambacho unaona hiki ni changamoto sana kinahitajika kutatuliwa kwa haraka zaidi kwa wale walioko magerezani?
Kitu cha kwanza sabuni. Cha kwanza utampelekea mtu sabuni. Cha pili unaweza ukampelekea maji, umeona, kutokana na mazingira. Cha tatu unaweza kumpelekea hata vibakuli vya kuwekea vyakula, kwa sababu vitu vya kushare mara nyingi inakuwa kila mtu ana maradhi yake. Hiyo ndio changamoto, kwa sababu unaweza ukaingia mzima Ukatoka na maradhi mengine umeyakuta mule mule kama TB, umeona, ukatoka sijui, yani kuna maradhi mengine ya mule mule tu ya kuambukizana. Kwa hiyo inaelekea mwenyewe na usafi wako unavyojimaintain. Na kitu cha muhimu cha mwisho, tanunua vitabu tu vya sheria kama SPA, TEA, PGO, kuwapelekea kwa watu ambao wenye nia ya kujikomboa kutoka mule ndani na wenye muda wa kusoma. Lakini kwa kuwa kwa sasa hivi bado sijajaliwa, hata kwenda kumuona mtu tu kumjulia hali pia ni kitu cha muhimu pia, kwa sababu mtu wa gerezani anafarijika anapomuona mtu tu kuja kumtembelea, hata kumwambia tu bwana, unaendeleaje, vipi kesi, maendeleo hivyo, mtu anashukuru. Yani kama sikukuu ukienda kumuona mtu tu, yani wewe kama ndugu yako gerezani, usisite kwenda kumtembelea, kwa sababu kule ni mtu ambaye yupo katika sayari sijui sayari ya ngapi, haelewi chochote. Yani akikuona hivi anaona ah, kweli. Sababu hata sisi zamani tulikuwa tunasikia ndugu zetu wamekamatwa wanaenda huko, hatuendi, ila umuhimu tuliuona baada ya kupata matatizo.
Ukimsikia mtu anasema bora niende jela huku mtaani, unamwonaje huyo mtu?
Haijui jela.
Asante sana, sisi tukushukuru sana. Ujumbe kwa wote vijana ambao wanakusikiliza, wale wenye haraka ya maisha wanataka kupita shortcut, neno gani ambalo unaweza ukawaambia?
Kila kitu kina subira. Kwa mfano kama mimi sasa hivi nimejiwekea imani, kwa sababu kama hii redio ni redio ya imani ya Kikristo, lakini mimi ni Muislamu, ila mimi na imani Mwenyezi Mungu sisi sote watu wake, kubwa imani na hofu yako tuliokuwa nayo. Kwa hiyo katika kujifunza haijalishi matabaka ya dini kwamba Islamiki na Ukristo au sijui dhehebu gani, kikubwa tu tamaa sio nzuri. Hata kama mtu alifanya, mimi namsihi aache, sababu hatima yake ni mbaya na utawapa tabu atakuja kukulilia. Namaanisha baba, mama. Mimi binafsi sina mama, lakini hao wenzetu wenye wazazi hao waliotimia, tutawapa tabu ndugu, tena tutawapa tabu sana, na hasa ukiwa na watoto, sababu unamjengea picha mbaya pia mtoto. Hata kama mtoto alikuwa amezoea starehe ya kila wiki anatoka na baba hivi, lakini hajui baba hela anapataje, kumbe mpaka damu ya mtu imwagike. Hiyo mbaya sana. Tuache, tufanye tu mambo mengine. Na kwa yoyote ambaye angetaka aidha ana la kunishauri au ana opportunity yoyote ya kunionyesha bwana sasa hivi mfanya hivi, umeona, au kushauriana, kama ungeniruhusu mtangazaji, kwa sababu sijajua principles za kipindi chako, ningewapa hata namba zangu za simu, wangeweza kunitafuta vile vile tukawasiliana.
Mimi nakuruhusu.
Kwa namba zangu za simu Airtel natumia 0788 15 29 mwisho wa 43. 0788 15 40 15 29 mwisho wa 43. Hizo ni namba zangu za Airtel, ila na namba nyingine ya Halotel pia ningeomba niitaje. Hii ni 0627 44 57 mwisho 16. 0627 44 57 16. Ila nayotumia sana ndio ile ya Airtel 0788 15 29 43. Tunaweza tukashauriana mambo mengi kama vijana, na hata kama kuna mtu anaweza akanipiga tafu kuhusu leseni, sio anipe pesa, tunaweza tukaongozana tu mpaka pale TRA Kibaha, sababu risiti nishapewa, bado kulipia tu, nichukue leseni yangu, akalipia, nikapewa leseni. Maisha mengine yakaendelea, kwa sababu huwezi jua nani atakusaidia katika maisha.
Sisi tukushukuru sana sana tena sana, na tuna hakika wapo Watanzania ambao wanahitaji vijana wenye nia njema ya kujiajiri, lakini pia kuajiriwa, lakini pia kuweza kuwaepusha vijana wenzao kutoka kwenye sehemu moja kwenda kwenye sehemu iliyo njema zaidi, kwa sababu hakuna kitu kibaya kama uhalifu. Kila mmoja anachukia uhalifu katika maisha yetu. Tukushukuru sana na umetupa funzo kubwa sana kama vijana. Nina hakika kuna vijana wengi sana watakuwa wamejifunza kitu kutoka kwako kwa haya yote ambayo umeweza kuyazungumza. Kwa hivyo hata kama mtu anahitaji msaada wa kisheria pia unaweza ukamshauri kuhusu sheria, kwa sababu umesoma vizuri sheria wakati uko gerezani, si ndio?
Mtu akihitaji mwongozo wa kisheria kwa kilichomsibu, ili mradi tu apate haki, kwa sababu unaambiwa kutokujua sheria sio kufanya sheria, kutokufanya sheria. Yaani ukikosa sheria itafuatwa.
Tunaweza tukasaidiana mawazo mawili matatu. Yani sheria naijua vizuri vizuri sana, na nilishawahi kuwa hata na mwanasheria yule Jobless Kambona, nikazungumza naye mengi, na hivi sasa hivi nipo katika harakati za kuendelea kutubu baadhi ya vituo vya polisi, kwa sababu nilikuwa na ripoti stakshari, nilikuwa na ripoti kila baada ya Jumatatu ili wahakiki kama kweli nimeacha. Kwa hiyo wakanigia muda kila wakati naenda kuripoti, waangalie na mwenendo wangu wa maisha yangu ya sasa hivi. Nashukuru wameona mwenendo wangu mzuri, na kuna baadhi ya sehemu bado na ripoti. Sitopenda kuwataja viongozi ambao na ripoti kwao, lakini na ripoti ili wajue tu kwamba sasa hivi nafanya maisha kawaida, na nikikwama sometime nawaambia, yani niko bega kwa bega nao. Na hata siku ikatokea nikapata bahati hata kukutana na Simon Sirro, na hisi ndio itakuwa vizuri kwa sababu ni yeye ndio mtu wa mwisho, au kamanda wa mkoa wa Dar es Salaam mambo sasa, kwamba nikatubu bwana, mimi mambo haya bwana, basi nafanya maisha mengine, umeona bwana. Yeah.
Kwa hiyo asante sana. Yule ambaye tulikuwa tunamfahamu sio huyu sasa, huyu ni mpya, yuko sawa kabisa na hataki kabisa mambo hayo ya zamani yaliyopita. Sisi tunafurahi sana, tumejifunza mengi sana kutoka kwako na tuna hakika mengi sana umetufundisha. Na yule dada ambaye alikukamatisha ushawahi kumuona katika hizo mishe zote? Ushawahi kukutana naye hata kituo cha polisi?
Kusema kweli yule dada sijawahi kumuona. Ila ningekuwa na simu ya mtandao, sababu mimi sasa hivi natumia simu ndogo. Ningekuwa na simu ya mtandao ningemuona, kwa sababu ni mtu ambaye anajua akaunti yake na kila kitu. Na niambie tu jamii, hata nikimuona kwanza atakuwa rafiki yangu. Yaani yule amenifanya niende kwenye matatizo yaliyoenda kunipa faida. Umeona bwana? Yaani yule ndo ameenda kunifanya mimi nimekuwa new, kwa sababu kila kitu huwa kina chanzo. Kwa hiyo siwezi kumlaumu, siwezi kumwekea kinyongo. Umeona? Yule amenifanya nimejua jela na jela imenipa faida. Simaanishi kwamba jela ni sehemu nzuri sana ya mtu kwenda, lakini nzuri endapo utajimaintain mwenyewe maisha yako utajiweka mule. Kwa hiyo tusione magereza nje tukaanza kuwachukia. Hapana. Magereza utakavyoishi naye ndivyo udugu wako utakavyojenga baina yake yeye na wewe, lakini ni watu fulani wazuri sana endapo utawazingatia. Na hisi hata jeshi la polisi ni watu fulani wazuri sana endapo utazingatia sheria zao. Hivyo. Lakini kama utaenda tofauti, hata kwa mzazi lazima utamwona baba mbaya. Baba akiingia unajificha. Kwa sababu gani unajificha? Uende naye sawa mzee. Lakini ukienda nao sawa, ni watu wafao, hawana tatizo. Kama mimi sasa hivi naona hawana tatizo. Hata nikiwa defender la polisi sasa hivi limekuja limepakia, mimi siwezi kukimbia. Ukija shida nini, tunaelezana. Kama kuna jambo nafanya nikusaidia, nitakusaidia, siliwezi nakwambia tu siliwezi. Lakini zamani nilikuwa nikikaa nikimwona mtu kavaa suti tu. Umeona? Suti tu, mtu kavaa suti au gari imekuja tuna tinted sky. Umeona? Lakini sasa hivi nina amani. Na uzuri kwamba hizi kesi zote nilizopitia huwa na copy judgment ambazo ukisha unapewa nakala ya hukumu. Kwa hiyo huwezi kunirudisha tena jela kwa kesi zile zile, kwa sababu tayari kila kesi huwa inaripotiwa katika kitabu cha Tanzania Law Report. Sijui utakuwa umekielewa hicho kitabu, ni vitabu vya kumbukumbu vya sheria. Kwa hiyo unakuta zile kesi zinakuwa zina namba, labda CC 430 ya mwaka 2017 au CC 400 na ngapi ya mwaka huo huo. Kwa hiyo zikishafanywa ya judgment huwa zinaprintiwa na kutengenezwa vitabu, inakuwa kama kumbukumbu katika maktaba na mahakamani pia vitabu vile vipo. Kwa hiyo unakuta hata mimi kesi yangu ya mwaka 2017 tayari na kitabu chake labda ambacho kitakuja kutoka 2025. Sababu sasa hivi kitabu cha mwisho cha kesi cha Tanzania Law Report cha mwaka 2005. Yaani zile kesi zote zilizopita pita zile zote zilizosikia yeye labda sijui na Babu Seya sijui nani, zote zipo katika vitabu, huwa vipo vimehifadhiwa mahakamani. Kwa hiyo mimi nitakaporudisha kesi hii tena, labda kwa kutokujua sheria ndio utakuwa hujui, lakini mimi nikifika na mheshimiwa, kwa mujibu wa kesi hii ni kesi ya mwaka fulani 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 katika mahakama fulani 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 fulani, hata kama utakuwa jaji sio yule, nitamtaja tu jaji fulani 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 fulani, natoa nakala yangu ya hukumu kwa sababu ina stamp ya mahakama. Kwa atakachokifanya yeye atapitia vile vitabu. Je, kesi kweli ishawahi kupita? Bwana, hii kesi mbali ishawahi kupita na hukumu yake mtu aliachiwa. Vipi tena mbona hapa mmerudishana? Ugumu ndio unakuwa pale.
Sawa sawa. Bwana, asante sana, sisi tukushukuru, asante kwa muda wako pia.
Asante nawe pia nikutakie kazi njema ndugu yangu.
Asante sana.